Channel ya Yusto Mwenda. Leo kulikuwa na uzinduzi wa kanisa hapa usharika wa Yerusalemu ambao ulikuwa ni usharika mtarajiwa na umekuwa usharika rasmi, na nakukaribisha uweze kuona matukio ambayo yamejiri siku ya leo, na uweze kufurahia kile ambacho kimefanyika, na hii yote ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo wanadamu tunamtumikia yeye. Asante. Au sasa hii unaweza kawa unachukua huku unapiga picha.
Wapendwa katika Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuanze tendo hili la kuweka jiwe la pembe katika kanisa katika usharika huu wa maandalizi wa Yerusalemu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu ametuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo katika Wakolosai, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote anatakaswa kwa sala na kwa neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amin. Tuombe wimbo wa kwaya. Tuombe wimbo wa kwaya, ndipo tutasikia maneno kutoka wachungaji yatakayotuongoza katika uzinduzi huu wa uwekaji wa jiwe la pembe. Tuanze na kwaya ya Amani Majengo. Kwaya ya Amani mpo?
Tupo.
Kwaya ya Amani mpo? Tunaomba wimbo.
Maji ya utulivu Bwana, kunihuisha nafsi yangu Bwana na kuniongoza. Nijapopita katika uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Kwa maana wewe pamoja nami, Gongo lako Bwana na fimbo yako vyanifariji, kwa maana wewe pamoja nami. Gongo lako Bwana na fimbo yako vyanifariji.
Ninakata utepe, ishara ya kwamba jengo hili limewekwa jiwe la pembe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wa Yerusalemu limewekwa tayari katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tunahamia kwenye tendo la pili la kuzindua usharika huu wa maandalizi wa Yerusalemu ili uwe usharika kamili. Nitaomba kwaya ya Betheli. Huwa kawaida kabla hamjatoa kipisi chenu kuna wimbo ule wa kuwanyanyua, si ndio? Sasa mtaimba ule wa kuwanyanyua, mtunyanyue wote kuhamia eneo lile, alafu tukifika pale sasa ndipo msifu Mungu kwa wimbo wenu tunapoendelea. Karibuni. Mungu katika wimbo wenu. Sasa tuanze tendo hili la kuzindua usharika wa maandalizi Yerusalemu wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika katika jimbo hili la Sumbawanga ili uwe usharika kamili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie historia fupi ya usharika huu itakayosomwa na aliyeandaliwa. Karibu.
Usharika wa maandalizi Yerusalemu kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, msaidizi Baba Askofu, mkuu wa jimbo, wachungaji, wageni waalikwa na Wakristo kwa ujumla, tunamshukuru Mungu kutufikisha hapa tulipo leo. Karibuni sana na Mungu awabariki. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, usharika wa maandalizi ya Yerusalemu awali ulikuwa ni mtaa wa Eden Ng'ambo, tukiwa na mwinjilisti Luti Sanga, na baada ya hapo tarehe 8 mwezi wa 8 2017 tukaletewa mwinjilisti Stefano Shula. Bado tukiwa tunasalia nyumbani kwa Mkristo mwenzetu aliyekuwa mzee kiongozi Daniel Sanga chini ya usharika wa Majengo tukiongozwa na mchungaji Amani Chibona. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, mtaa wa Yerusalemu ulikuwa na kaya 15 zenye waumini 64 ambapo watu wazima walikuwa 28 na watoto walikuwa 36. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, ilipofika tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018 tulipanga nyumba ya kuabudia ambapo tulilipa kodi ya miaka 2 na miezi 7, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018 hadi tarehe 1 mwezi wa 7 2020. Baada ya hapo tulianza kuabudia kwenye eneo letu tulilolinunua hapa tulipo leo. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, mwishoni mwa mwezi wa kwanza 2018 mwinjilisti Stefano Shula aliondoka kwenda kusomea uchungaji mkoani Iringa, na mwezi wa pili tukaletewa mwinjilisti Oke Mwamwaja. 2019 mwinjilisti Oke Mwamwaja naye aliondoka kwenda masomoni, tukabaki tukiongozwa na mzee kiongozi Daniel Sanga chini ya mchungaji Benepula Sanga. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 2021 tuliletewa mchungaji Anthony Kapufi, na kutoka hapo ndipo mtaa wa Yerusalemu ukapandishwa hadhi kutoka kwenye mtaa mpaka kuwa usharika wa maandalizi ukihudumia mitaa ya Kanondo, Tendo na Rua. Ndugu mgeni rasmi, Baba Askofu, toka tumeanza kuabudu huku Yerusalemu tumepata mafanikio kama ifuatavyo. Moja, tumenunua uwanja wa ukubwa wa hatua 35 upana na urefu hatua 60, ndiyo hapa tulipo sasa.
Mbili, tumefanikiwa kujenga nyumba ya kuishi watumishi ambayo ndio anaishi baba mchungaji, nyumba ambayo anaishi baba mchungaji, nyumba ya kuabudia na choo. Nne, tumefanikiwa kununua uwanja mwingine nyuma ya jengo letu analoishi mchungaji, nalo lina ukubwa wa upana hatua 40 upande wa juu na urefu hatua 60 kushoto, upande wa juu hatua 30 na upande wa chini kushoto upana hatua 16. Tano, tumefanikiwa kupandishwa hadhi kutoka kwenye mtaa mpaka kuwa usharika wa maandalizi Yerusalemu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 2021, ambapo tulikuwa tukihudumia mitaa ya Kanondo, Tendo na Rua tukiongozwa na baba mchungaji Anthony Kabufi. Japo mwaka jana mwezi wa 7 wenzetu mtaa wa Kanondo, Mtendo na Rua wakapewa usharika wa maandalizi ambao alikuwa Kanondo. Sita, kaya zimeongezeka kutoka 15 hadi kaya 60 zenye waumini 245. Ndugu mgeni rasmi, baba askofu, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Changamoto ya kwanza, jengo tunaloabudia halijakamilika, yaani halijapauliwa lote. Tuna upungufu wa bandro 4 za bati futi 10 na hakuna milango na madirisha na halijafanyiwa usafi nje na ndani. Mbili, nyumba anayoishi baba mchungaji nayo haijakamilika bado, madirisha, ceiling board pamoja na kufanyiwa usafi nje kama inavyoonekana, pia na choo haijakamilika kama linavyoonekana boma hilo hapo. Tatu, Wakristo kutofika ibadani kwa kukimbia michango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Changamoto ya nne, baada ya wenzetu Kanondo, Ntendo na Rua kupewa usharika, sisi usharika wa maandalizi ya Yerusalemu tumebaki bila mtaa wa kuhudumia. Tano, hapo nyuma ya kanisa tumetangaziwa kuwa uwanja unauzwa kiasi cha milioni 9. Tunatamani kuununua ili tuwe na eneo kubwa la kanisa, lakini tumekosa fedha. Ndugu mgeni rasmi, baba askofu, matarajio yetu ni kuongeza sehemu ya ardhi ambayo tayari imetangazwa kuuzwa kwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 9 na kufungua mtaa kijiji cha Kankware. Ndugu mgeni rasmi, baba askofu, msaidizi wa askofu, mkuu wa jimbo, wachungaji na wageni waalikwa, ni matumaini yetu kuwa ujio wenu ndio kukamilika kwa jengo letu. Ndugu mgeni rasmi, baba askofu, mkuu wa jimbo, wachungaji, wageni waalikwa, Wakristo wote kwa ujumla, tunawashukuru sana kwa kujumuika nasi leo tarehe 14 mwezi wa 5 katika ibada hii ya kuweka jiwe la msingi na kuzindua usharika wa Yerusalemu. Mungu awabariki sana na karibuni sana sana Yerusalemu. Risala hii imeandaliwa na usharika wa maandalizi Yerusalemu na kusoma kwenu na katibu wa usharika wa maandalizi Yerusalemu Erasto Boswell.
Asante sana katibu wa usharika ukiwakilisha usharika wa maandalizi Bwana Erasto Boswell kwa risala hii nzuri. Wote tumeisikia, mambo mengi tutayazungumza tutakapokuwa pale ndani. Na sasa tusikie.
La Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, hati namba 14 ya mwaka 2023 ya kumuomba Baba Askofu azindue usharika wa maandalizi Yerusalemu, jimbo la Sumbawanga la KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika kuwa usharika kamili leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2023. Mheshimiwa Baba Askofu Mbele Anyijulile Mwaipopo. Usharika wa maandalizi Yerusalemu ulipitishwa katika mkutano mkuu wa 4 wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, tawi la Rukwa, yaani MUST, eneo la Kianga. Leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2023, uliokuwa usharika wa maandalizi Yerusalemu unazinduliwa kwa usharika kamili kama ilivyopangwa na Halmashauri Kuu ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na kwa kufuata utaratibu na matakwa ya katiba ya dayosisi. Mheshimiwa Baba Askofu, katika usharika huu ndipo washarika hawa ambao ni sehemu ya washarika wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika wataabudu na kumtukuza Bwana, na hapa ndipo neno la Mungu litahubiriwa kwa usahihi na sakramenti itatolewa kwa usafi. Washarika watapaswa kuabudu na kumtukuza Mungu kwa kufuata taratibu zote zilizowekwa na kutii maagizo yote sawasawa na sheria na kanuni za dayosisi. Washarika watapaswa kuutumikia usharika wao kwa bidii na uaminifu chini ya katiba na miongozi ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika ili usharika wao utimize wajibu wake na kutangaza Injili ya Bwana kwa watu wote. Hivyo basi, kwa niaba ya mkutano mkuu wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na kwa mujibu ya katiba ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika na kwa niaba ya washarika wote wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, ninakuomba Baba Askofu, kwa mamlaka uliopewa ufanye kazi ya kuzindua usharika wa maandalizi wa Yerusalemu kwa usharika kamili wa KKKT DZT leo tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2023. Naomba kuwasilisha.
Asante katibu mkuu. Tutaimba fungu moja, wimbo namba 59, kazi ni yako mwanangu, tunayoifanya. Na baada ya fungu hilo nitaomba wachungaji watasoma neno la Mungu, ushuhuda kwa kazi ambayo tunaiendea kuifanya katika usharika wetu huu wa maandalizi ambao unazinduliwa leo. Usharika kamili, ninawaomba mpokee maneno hayo ili yawakumbushe wito wenu ambao ndio wajibu wa kwanza wa usharika huu mpya, na kuwa daima mashahidi wa Yesu Kristo daima milele na milele. Amen. Naomba mchungaji Kapufi usogee hapa mbele, katibu wa usharika Erasto usogee hapa mbele, wazee wa kanisa wa zamu na wazee wote wa kanisa, makatibu wa maidara na washarika wote wa usharika huu wa Yerusalemu unaozinduliwa leo, mkae mkao wa kusogea hapa mbele. Sasa ninawauliza ninyi nyote wapendwa katika Kristo, wapendwa viongozi wa hudumu na watenda kazi wa usharika huu na washarika wote, ninawauliza, je, mnaahidi kuhudumia usharika wenu kwa bidii na uaminifu chini ya katiba na maongozi ya KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, ili usharika wenu utimize wajibu wake na kutangaza Injili kwa watu wote na kufikisha huduma takatifu ya kanisa popote, huku mkiongoza usharika wenu kujitegemea chini ya dayosisi? Ikiwa mnakubali hivyo, semeni ndiyo, tunakubali. Mungu utusaidie.
Ndiyo, tunakubali. Mungu tusaidie.
Je, mnaahidi kushirikiana na mchungaji anayetumwa katika usharika huu na kumsaidia ili aweze kutenda sawasawa wajibu aliyokabidhiwa na Yesu Kristo Bwana wa kanisa katika usharika wenu? Ikiwa mnakubali hivyo, semeni ndiyo, tunakubali. Mungu utusaidie.
Ndiyo, tunakubali. Mungu tusaidie.
Usharika huu wa Yerusalemu kwa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika unaozinduliwa rasmi leo kama sharika nyingine zote za dayosisi, nao unaagizwa kutii daima katiba na maongozi ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Dayosisi ya Ziwa Tanganyika inayohusu imani ya msingi na mafundisho ya dayosisi hii ambayo yanasema Yesu Kristo ndiye msingi wake. Katika yeye dayosisi imejengwa kwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu kama tunavyofundishwa na manabii na mitume, imani ya mitume, imani ya Nikea na ile ya Athanasio, na katekisimu ndogo ya Martin Luther na ungamo la Augsburg lisilobadilika. Washarika wote wa usharika huu wa maandalizi Yerusalemu na wageni waalikwa wote mlioungana, tuthibitishe maneno haya kwa kukiri kwa pamoja imani yetu ya mitume tukisema: na
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Ziwa Tanganyika, na uzindua usharika huu uliokuwa usharika wa maandalizi wa Yerusalemu uwe usharika kamili katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Sasa umekuwa usharika kamili wa KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika katika jimbo hili la Sumbawanga. Amani iwe nanyi. Amen. Nichukue nafasi hii kuwapongeza washarika wa usharika huu wa Yerusalemu kwa kazi nzuri, lakini vile vile kwako mchungaji na wazee wa kanisa, katibu wa usharika na wadau mbalimbali katika usharika huu. Asanteni. Sasa ibada yetu inakoma hapa, lakini vile vile niwashukuru wachungaji. Mkutano mkuu uliofanyika pale Kianda ulitupa jukumu kubwa la kuzindua sharika 18. Tunapozungumza hivi, huu sharika ni usharika wa 15, tukizunguka na wachungaji hawa kutoka usharika mmoja mpaka usharika mwingine. Hatuamini macho yetu kwa sababu kazi haikuwa rahisi, lakini imewezekana. Mungu awabariki sana wachungaji wenzangu, mama wachungaji, wainjilisti, kwa kushikamana kwa pamoja na kwa umoja mpaka tumeweza kufanikisha kwa kiwango kikubwa kazi ambayo tuliitiwa. Kwenye kablasha letu inaonyesha ni kwaya sasa ya Betheli itakayotuingiza pale ndani. Kwaya ya Betheli.
Milima na mabonde nilimopitia, hapa nilipo acha nikushukuru. Mungu uitwe Mungu,
Mungu aitwe Mungu
upewe sifa Bwana.
na apewe sifa.
Nikitazama ulikonitoa, milima na mabonde.
Ametupitisha katika milima na mabonde, na sasa tunaukata utepe huu, ishara ya kuingia katika nyumba ya Bwana Ambapo sifa na tukuzo zitafanywa na Mungu atahudumiwa milele yote, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuendelee na wimbo.
Nikitazama ulikonitoa, milima na mabonde.
Wachungaji mkae.
Nikitazama ulikonitoa, milima na mabonde nilimopitia, hapa nilipo acha nikushukuru.
Shikeni huko.
Mungu uitwe Mungu, upewe sifa Bwana. Safarini wewe uniongoze, nikianguka wewe uniinue, majaribuni wewe unishindie. Mungu uitwe Mungu, upewe
Mtazamaji, asante kwa kufuatilia chaneli ya Yusto Mwenda. Umeweza kuona vile matukio ambayo yametokea humu ndani, na ilikuwa ni usharika wa Yerusalemu mjini Sumbawanga. Tupo maeneo ya Edeni, kanisa liko maeneo ya Edeni karibu na mnara wa Haloteli au karibu na hospitali ya Mzungu maarufu kama Mzungu. Endelea kufuatilia chaneli ya Yusto Mwenda, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare, na kama kuna issue zozote basi tunaweza kutafutana kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo mingine kama Facebook tunatumia Yusto Mwenda, Insta Yusto Mwenda na TikTok tunatumia Yusto Mwenda. Asante kwa kufuatilia chaneli ya Yusto Mwenda. Asante.